Usafi ni kitu muhimu sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, kwani humfanya mtu kuwa nadhifu, mazingira kuwa bora kwa kuishi na kujiepusha na magonjwa mbalimbali. Jamii inayozingatia usafi haiwezi kupatwa na magonjwa mbalimbali, hasa yale ya mlipuko, mathalan kipindupindu. Lakini takwimu za mwaka 2016 za shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF, watu milioni 663 duniani hawapati maji safi na watu bilioni 2.4 hawana vyoo bora, huku wengine milioni 964 wakijisaidia katika maeneo ya wazi. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la water.org zinasema ni asilimia 50 ambao wanapata maji safi kutoka katika vyanzo bora vya maji na ni asilimia 34 ya watu wanaotumia vyoo bora.
Katika miaka hiyo 28, aina ya vyoo ambayo tulikuwa tunatumia katika kijiji chetu ilikuwa ni vyoo vya asili. Vyoo vya asili vinajengwa katika njia mbalimbali. Kuna vinaojengwa kwa kutumia matete, vingine wanatumia udongo, vingine tofali. Lakini sasa pale kwenye shimo huwa vinatumiwa nini? Mabanzi ndio huwa yanatumika.
Mbali na vyoo hivi kutokuwa na usalama katika matumizi, matunzo yake ni changamoto na athari zake kiafya hazikuwa rahisi kuweza kuzikabili.
Kiufupi hali ilikuwa ngumu sana ya vyoo. Kwa sababu mwanzo kabisa vyoo vilikuwa havifunikwi. Yaani inamaanisha vilikuwa havina jengo lolote, bali tulikuwa tu tunatumia mabanzi ambapo palikuwa wazi.
Kutokana na hilo, Tanzania Red Cross Society imeanzisha mradi wa usafi katika wilaya hii. Je, mradi huu ni wa aina gani na umelenga nini hasa?
Magonjwa mlipuko wa kuharisha yalikuwa mengi sana. Kesi zile zilikuwa nyingi sana, ambayo ilipelekea sasa watu kuanza kuharisha na hofu katika jamii. Inasadikika kwamba baadhi ya miaka ya nyuma vifo kadhaa vitokea kwa ajili ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo tukaja na mkakati baada ya kugundua kwamba katika assessment iliyofanyika tukagundua kwamba katika kaya 4787 katika vijiji vyote saba ni vikaya 12 tu ambao sasa na asilimia 0.4 ambazo zilikuwa na vyoo bora. Na vyoo vyote walikuwa wanatumia vyoo vya asili ambavyo vimejengwa kwa kutumia majani, wachache walikuwa wanatumia matofali, lakini bado kuta zake zilikuwa hazionyeshi ule usafi na sakafu yake ilikuwa imetengenezwa kwa kutumia mbao. Hofu hiyo, na kama unataka kuhamasisha watu kuachana na magonjwa kuharisha, maana yake lazima tuangalie wapi chanzo kinatokea. Chanzo kikubwa ni kinyesi. Tukaja na mkakati kwamba kwa nini tusihamasishe watu, tuboreshe watu afya zao kwa kujenga vyoo vya bora. Na bahati nzuri wafadhili wakasikiza na sisi kama Tanzania Red Cross na kusupport kusaidia wananchi kutoa vyoo vya sato, bomba na sementi kusaidia watu kupata kujenga vyoo bora. Kwa msingi kubwa ni kwamba watu watupe kinyesi katika mazingira salama.
Je, ni kwa namna gani wananchi wameupokea mradi huu na je, ni watu wangapi wamenufaika mpaka sasa?
Kulingana na idadi ya wananchi nilionao hapa Kavomo, hasa tumeangalia zile kaya ambazo ziko zina hali ya chini, ndo tumeanza kuanza kuwapatia, maana kuna wengine angalau wana uwezo kidogo ambao wana vyoo vya kisasa ambao ni watu 206. Upande wa Red Cross tunawashukuru kwa sababu wametusaidia kutufikishia huu mradi katika hii wilaya yetu ya Buhigwe, kijiji cha Kavomo. Nawashukuru sana na tunaomba wasife moyo, waendelee kututia moyo na watusaidie hata zaidi na zaidi. Ikiwezekana hata waliobaki basi watusaidie na kila mtu angalau wawe na choo hicho cha kisasa.
Je, ni mbinu gani ambazo zinatumika katika kuhamasisha wananchi kuhusu mradi huu?
Mbinu za uhamasishaji tunazozitumia, cha kwanza huwa tunatumia fake chart. Ile fake chart ni aina ya pocket, yani draft pocket ambayo tunapigia kura. Lakini pia tuna picha ambazo tunazitumia kwa ajili ya uhamasishaji. Picha zile zinakuwa na vyoo tofauti tofauti, yani tabia tofauti tofauti. Kuna tabia nzuri, mbaya, ya kati.
Ndizo tunazozitumia, lakini picha hizo huwa hatupangi sisi, huwa tunaelezea, lakini mwisho wa siku tunawapa wananchi wenyewe.
Maji ni kitu muhimu sana katika kuhakikisha kuwa azma hii ya usafi inatekelezeka katika wilaya hii ya Buhigwe. Je, ni juhudi gani ambazo zinafanywa katika kuhakikisha upatikanaji wa maji?
Mradi huu utanufaisha vijiji vinne ambavyo ni Songambele, Mlera, Kavomo na Buhigwe yenyewe ambayo ni makao makuu ya wilaya ya Buhigwe. Katika vijiji hivi mradi huu utakachofanyika ni kwamba baada kupita nafanya assessment mpaka utafiti wa kwanza tukagundua kwamba katika chanzo cha maji kuna uchafuzi wa mazingira. Watu wanapita, wanapitisha mifugo, wengine katika chanzo cha kile kile wanaosha, wanafua nguo na kuchota maji yale yale, na mita 30 baadaye baada ya pale kuna chanzo cha maji ambacho kinachukua maji kutoka katika vijiji hivi kupelekea uchafuzi kuwa mkubwa. Kwa hiyo tukasema kwamba tujenge kwanza fence itakayosaidia kwanza kuepuka uchafuzi huo kutokana na watu, shughuli za kibinadamu katika chanzo cha maji. Lakini pia kukarabati miundombinu ambayo ilikuwa imeshakufa ambayo ilikuwa inatoa maji mengi. Kwa mradi huu unaenda kusaidia vijiji vinne, na baadaye sana baada ya kuwa tumefanya uchambuzi, pembuzi ya kinifu na kudesign tena mradi huu kwa upya, kijiji Songambele atakuwa na ufaidika wakubwa sana wa mradi huu kwa baadaye.
Wananchi wanafanya juhudi gani katika kulinda chanzo hiki cha maji?
Kiasi kidogo wanaendelea kupata elimu. Japokuwa elimu ya kumpa mtu mzima ni tofauti na kumpa mtu aliyeko shuleni. Kwa utaratibu polepole, mavolunteer na marunners na watu kadhaa kadhaa ambao wanashirikiana na Red Cross wanaendelea kuelimisha jamii na jamii inaendelea kupokea kwa kiasi kikubwa. Mradi huu wa Red Cross utakapomalizika kabisa utakuwa ni msaada mkubwa, kwa sababu ule uchafu uliokuwa unaingia kwenye chanzo cha maji utakuwa tena hauingii. Na pia wamepanda miti kwa kusaidia kuongezeka kwa maji. Pia wana mkakati wa kukata miti ile inayofyonza maji ili maji yasiendelee kuisha.
Usiichukulie poa afya yako. Kuwa msafi, tunza mazingira, hasa choo.